Oa vipi, mbona tunachingana njia?
Unatoka wapi unaelekea wapi?
Ha? Mimi naelekea nyumbani kwetu bwana.
Huko unapoelekea ni hatari sana, na ukikaidi hichi ninachokwambia utaona kitachokukuta.
Ndio naamka.
Mjomba, ndio nimeamka sasa hivi.
Chukua jembe twende shamba.
Mjomba, leo nimeamka najisikia mwili umechoka sana. Siko sawa.
Leo umeamka uchovu, nasikia mwili haupo sawa. Ni kwa nini kila napokuambia habari ya shamba unakuwa mtata sana? Sawa, acha mimi niende shamba. Lakini kwamba taarifa zako zote hapa kijijini nazifahamu. Una sifa moja kubwa ya kurubuni mabinti za watu. Hiyo haina uchovu wala mwili hausikii vibaya. Sasa sikiliza. Wakati nakuleta hapa nilikuhusia jambo moja muhimu, moja tu. Nilikwambia hapa kijijini kuwa makini. Kuna watu wabaya na wazuri. Na hauwezi kumtambua mtu mbaya. Litakalo kukuta sitakuwa na msaada na wewe. Na haitakuwa vyema taarifa hizi zikaishia kwangu tu, bali nitamwambia mama yako. Mimi sioni sababu ya kukosana na dada yangu kwa upumbavu wako. Usiponisikiliza mimi, hautapata msaada wangu wa aina yoyote. Hii ni dunia. Na wahenga wanasema asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Utafunzwa na ulimwengu.
Jambo la shamba kwako ni baya, ila mabinti za watu mtaani uko vizuri. Na haya nakwambia, narudia mara mbili mara mbili. Litakalokukuta si nitakusaidia kwa chochote. Nilikwambia hii kijiji kina matatizo mengi. Sasa sikiliza. Mimi naenda shamba. Chukua miogo ndani uchemshe ule. Na usipochemsha miogo, nikirudi nimechemsha ya kwangu natumia na sitakuita. Kuwa makini maneno yangu.
Sawa mjomba.
Nisije kusana na dada yangu kwamba nimekulea tofauti. Kuwa makini sana. Naomba uwe makini sana. Mimi naenda shamba.